Asubuhi ya leo mapema kikosi cha mabingwa wa kihistoria Tanzania Young Africans kinatua hapa kunako uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam kutokea pale Mwanza ambapo wamecheza mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Geita Gold, mchezo uliotamatika kwa wananchi kupata ushindi wa goli 3-0. Mchezo wa kwanza dhidi ya Ihefu walipoteza, wamerudi Dar es Salaam kisha Mwanza kukimenya dhidi ya Geita Gold, na leo wanarejea Dar es Salaam baada ya kumaliza ngwe ya Geita Gold. Niko hapa kuletea taarifa na matukio yote yanayojiri hapa airport, kufahamu namna ambavyo kikosi kimewasili, wachezaji wangapi na yupo, na tuwasikilize baadhi yao wanazungumza nini baada ya kutoka kimenya kwenye mchezo dhidi ya Geita Gold. Naitwa Diego, picha nakupa Bruno Kaolela. Hii ni Mpenja TV. Salia na mimi kuona namna ambavyo mabingwa wa kihistoria Tanzania wanawasili hapa mwanzo mpaka mwisho. Karibu. Kapteni huyo Bakari Nondo Mwamnyeto, skipper, baada ya kutua Dar es Salaam kutokea pale Mwanza kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Geita Gold, yuko Bakari Mwamnyeto na Zawadi Mauya, nyota hao wa Young Africans wamewasili hapa International Airport Terminal 2. Wanazidi kushuka hapa wachezaji wa Young Africans, nyota wa zamani wa ASEC Mimosas hao Stephen Key, Yao Kouassi Attohoula pamoja na Pacome Zouzoua El Professor pia yuko hapa. Wameteremka uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere kutokea Mwanza kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Geita Gold. Rois Lomalisa Mutambala, nyota wa kimataifa wa Kongo huyo, namuona kwa mbali akiwa na daktari wa Young Africans wanazungumza mawili matatu. Rois Lomalisa Mutambala huyo na akiwa amewasili hapa Julius Nyerere International Airport Terminal 2. Max Mpia Nzengeli, nyota huyo wa Young Africans ambaye kwa mchezo wa jana pia aliingia kambani dhidi ya Geita Gold. Mpia Nzengeli huyo Max naye amewasili hapa kunako dimba, kunako uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam. Khalid Aucho Dokta akiwa na Kenneth Musonda nao wamewasili hapa kwa uzuri kabisa, unawaona hapo Khalid Aucho Dokta, Kenneth Musonda. Gift Fred pia yuko, Dickson Job na Butwale Busheri wote nao wako hapa. BBD Big Brain Defender yupo pamoja na Butwale Busheri, goalkeeper wa Young Africans huyo. Na rais wa Young Africans naye yuko hapa, Engineer Hersi Said, akiwa amewasili kutokea pale Mwanza kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Geita Gold. Rais huyo wa mabingwa wa kihistoria Tanzania Young Africans Engineer Hersi Said naye amewasili hapa pamoja na kikosi kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea na ratiba zingine. Kule Mwanza mchezo ulitamatika kwa wananchi kupata ushindi wa goli 3-0 kwa dakika 90, na Engineer Hersi alikuwa mmoja wa mashuhuda wa mchezo huo na amewasili hapa Dar es Salaam kutokea Mwanza kwenye mchezo dhidi ya Geita Gold. Kwa kumbukumbu nzuri tu, Young Africans wamecheza michezo miwili nje ya Dar es Salaam. Mchezo wa kwanza kucheza hivi karibuni nje ya Dar es Salaam dhidi ya Ihefu, na mchezo wa pili ni Geita Gold. Engineer Hersi huyo hapa amekwisha kuwasili Dar es Salaam. Ratiba imebanana vipi? Ukamilisho wa ratiba hii imekuwa ngumu kiasi gani mpaka kufanikisha mchezo wa jana kuwasili Dar es Salaam leo?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu tumefika Dar es Salaam salama tukitokea Mwanza ambapo jana vijana walipambana na kupata ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Geita Gold. Sisi tuko vizuri ingawa katika mechi ya Mbeya tulifanya vibaya, lakini ndio moja ya game. Unajua ligi siwezi kuenda ukasema unashinda tu kila wakati. Wakati mwingine utapata matokeo mabaya, lakini vijana walijitahidi jana, wakajiuliza, mwalimu akapanga kikosi ambacho kimetupa point 3 na magoli 3 muhimu.
Meneja, kuna taarifa nyingi ambazo zipo kwenye mitandao ya kijamii zikimhusisha mchezaji Mkude. Labda hili likoje? Mkude hajasafiri kwenye mechi ya Ihefu, pia hajasafiri kwenda Mwanza. Tatizo lake ni nini, na labda kuna lolote unaweza kukalisikia kuhusiana na mchezaji?
Hilo kwa kweli mimi siwezi kulisemea kwa sababu hilo ni jambo ambalo mwalimu mwenyewe anaweza akalisemea, kwa sababu Mkude sisi tulimwacha Dar es Salaam na Metacha walikuwa na matatizo ya kifamilia, kwa hiyo wao ndo wanajua zaidi.
Sawa sawa, asante sana.
Asante.
You lost one, you win yesterday. Where Yanga were better yesterday.
Yeah, it's football, eh? Part of football. I'm very happy with the game yesterday. Probably was more easy than we thinking before. We have a control, total control of the game. We created chances. We as well, we changed a little bit some issues in the tactical side. We try to do something new, and I'm very happy. Eh? And we'll see. Now we have this 10 days, 15 days to continue to work. But as you know, we have 10 players and 9 players in the national team as well. It's too difficult, but it's very good for Yanga to be back on track.
After this game, it's obvious you're going to have a short break to maintain the squad, especially you'll be running to the Premier League games and the fixture or even Champions League, which nearby your rivals Ahly will be here.
My friend, you know me, step by step. We have Azam, and I need to think in Azam next game. And after we'll go game by game, and we'll see. For Champions League, it's a long way still.
Kocha, after lose the game against Ihefu, do you think it will be hard for you to be the title runner, champions of the Premier League after your arrival Simba there?
You thinking really when you make a question like that? 26 game, 25 game to go. Nothing is definitely. The league, you will play the league in the last 10 games.
But
Now it's not good to lose, but you cannot say you are on the round. What do you think? In the other team they cannot lose? It's simple. It's football. We will draw point, we will lose point, but we need to continue. In 5 games we won 4, we lost 1. The other team, they will lose us as well. Eh? No problem. No. I don't think in the league, I don't think in nothing. It's game by game. We need to collect points, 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 and be consistency. If we have consistency, we won the league.
Then the group of Champions League has already mentioned, and we have already know that you're going to play against this one and this one. How do you think the group is?
Tough. In the name of the team is very tough. Eh? We are in the group in the best team of Africa forever, Al Ahly. Shabab Belouizdad is 4, I think 4 in a row they won the league, and four times in a row in the quarterfinal Champions League. You must respect. Medeama, I don't know, but I think it's new in the Champions League as well, new competition. But we have 1.5 months as well to prepare, to see and what happened. But we are ready to fighting with them.
Playing a league is also a part of preparation for going to the Champions League. Do you think what's else Yanga demand?
You think in serious, because she asked me if we lose one game, we lose the league. And you think this is preparation? It's not preparation. It's not preparation. Yeah. And if you analyze a lot of teams in the Champions League, far yesterday they lose, USMA Alger lose, Belouizdad they lose in the local league. What do you thinking for what? 3 games in 1 week. When you play, for example, we play 3 games in 1 week. Ihefu prepare for us maybe 10 days, 15 days. Yesterday, the team we played yesterday get as well. And the team who compete international, they don't have time to prepare too much the game. And it's a handicap.
But it's not preparation. You can use, you can test something, but even the level of competition is very different. Okay, thank you.
Pasina shaka utakuwa umeshuhudia kikosi namna ambavyo kimewasili kutokea Mwanza. Umemsikia coach Miguel Gamondi pamoja na mratibu wa Young Africans Hafidh Saleh kwa yale machache ambayo wametueleza. Kubwa ilikuwa ni kuwashuhudia namna ambavyo wanawasili kutokea Mwanza kwenye mchezo wa Ligi Kuu ya NBC dhidi ya Geita Gold. Sina la ziada, naitwa Diego, picha nakupa Bruno Kaolela. Hii ni Mpenja TV na hapa ni Julius Nyerere International Airport, Dar es Salaam, Terminal 2. Asante na kwaheri.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.